Na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Murang'a Sabina Chege anasema iko haja ya majadiliano kuhusu swala na nafasi zilizotolewa kwenye katiba ya sasa za wawakilishi wa kike na maseneti maalum wa kike. Kulingana na Sabina, iwapo kiti hicho kitaondolewa, basi nafasi 76 zilizopendekezwa katika kuongezwa katika bunge kwenye ripoti ya BBI ziwe zenye kutengewa akina mama.
Maneno ya women rep kuondolewa kwenye National Assembly sio jambo nzuri, kwa sababu wale wakina mama ambao walikuwa wale 47 ndio hata waliwezesha namba zikawa nyingi, lakini nasikia kuna wengine wameongezewa wale 70 the special seats ambazo zitaangaliwa population. Kama watasema ya kwamba zile 70 seats zitakuwa ni kina mama, hapo tunaweza ongea, lakini kama wataondoa women reps katika National Assembly wapeleke Senate, na unajua kwamba women rep tumekuwa na kiti kidogo ambazo tumekuwa na pesa ambazo tunaweza ingia, tunakutana na wamama, tunaweza kufikia vijana wale ambao ni walemavu, itakuwa ni wametoa ile nafasi ambayo katiba ilikuwa imepatia kina.